Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa sababu ya kofia waliotumia wakati huo. Kofia hii kwa Kiarabu inaitwa tabush, lakini Waswahili tulishindwa kutamka tabush tukaita tarabush. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi hiki kina askari wanaume pekee kwa sababu kabla mapinduzi sultani wakati huo alizuia wanawake wasiajiriwe katika mambo ya ulinzi, hususan ndani ya jeshi la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, amri zote katika kwata hii zinatolewa kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu pamoja mtawala alikuwa ni sultani, lakini mambo ya kiutawala yaliratibiwa na koloni la Kiingereza. Kwa hiyo amri zote zitatolewa kwa Kiingereza na askari hawa watapokea amri hizi wakiwa na hofu na wasiwasi mkubwa. Mgeni rasmi, kikundi cha tarabushi kitaonyesha maonyesho ya aina mbalimbali huku askari hawa wakipokea amri wakiwa na hofu kubwa pamoja na wasiwasi. Karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ni wasiwasi tu aliyokuwa nao huyu askari. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha tarabushi kimetengeneza pande za ulinzi tatu, upande wa kulia, kushoto pamoja na mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha tarabushi kimetengeneza ulinzi wa pande nne, na hii walikuwa wanatumia sana wanapokuwa doria mitaani, sehemu zenye vichochoro na njia nyingi, wanaweza kuzuia pande zote wasipate madhara. Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ni wasiwasi wa askari, wasiwasi wake mpaka unaona kaptula yake imeroa, na bado unamuona askari huyo kutokana na hofu Bunduki yake ameibeba ndivyo sivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ndio ule wasiwasi na hofu niliyozungumza. Askari hao amri bado haijatimia, wao wameondoka. Na hicho kitendo cha kugonga gonga hizo bunduki anahakikisha anawatia wasiwasi tu au askari waweze kukosea apate kutoa adhabu.
Kamanda
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu kwao ilikuwa ni kama chakula, na mara chache sana ndio walikuwa wakiwapongeza askari hao. Fimbo ameangusha mwenyewe, lakini askari ameokota fimbo ile na kumpelekea, asante yake adhabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha tarabushi kimeunda umbo upande wa kulia, na hii inatokana na mazingira ya njia wanayotemea. Njia ikiwa pana, anaweza akaweka mistari yake isimame kwa mapana, au njia ikiwa ni nyembamba, basi atatembea kwa marefu. Na hapo ameunda umbo upande wa kulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo kikundi cha tarabushi kimebadilisha uelekeo upande wa kulia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza awali, askari hawa walikuwa wamenukuu tu maneno ya amri. Kwa hiyo mwenzao alipopiga chafya walijua ni amri, wakafungua mguu na hatimaye wakafunga. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu ilikuwa kwao ndio kama chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa walikuwa hawakosei. Wakati wa pilika zake kiongozi ameangusha kofia na alichukua kofia askari ameivaa. Anamuuliza kofia iko wapi? Alivyoonyeshwa, hiyo umeivaa wewe? Anasema hapana, twende nikupeleke kwenye kofia yako. Matokeo yake kofia ya kiongozi ameivaa askari na kofia askari amevaa kiongozi. Lakini hata bila haya anabadilisha kofia yake hapo hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii hali ilikuwepo wakati wa usultani. Shamba ya kwako unalima mwenyewe, lakini kuvuna anakuja kuvuna wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wa Tarabushi wakati mwingine walikuwa wakipita mitaani wakitishatisha raia, vishindo vingi na vitisho kama hivi, lakini na viongozi hao walikuwa makini sana kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ilivyopangwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, na huyu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.